Niambie shoga yangu.
Eh, mi nimeshafika hapa nyumbani.
Uishafika eh?
Eh.
Haya poa bwana, si tupo hapa tunaendelea endelea kupambana hapa.
Aya, poa.
Haya poa. Mm. Asemu huyu shoga yangu. Huyo kapiga simu kashafika kwao eh. Eh, hebu twende.
Oh,
Niki? We Niki? He? Ina maana usikie nachokuita? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naosha vyombo.
Yaani muda wote unaosha vyombo?
Hapana mama.
Unajua mtoto nimekuchukia. Unalielewa hilo lakini? Masaa mangapi unaosha vyombo? Eh? Hafu uona ulivyokonda. Sasa nataka nikwambie hivi, umenielewa? Yale masufuria yale umeyasugua vizuri? Sasa ole wako hapa mimi niinuke, niende nikaangalie zile sufuria kama hujasugua vizuri. Umesugua vizuri zile sufuria ninavyotaka mimi?
Mm.
Yaani nitakukata masikio hayo Niki wewe. Yaani usinisumbue na usichezee akili yangu. Umenielewa? Unanifahamu vizuri, si ndio hivyo? Nakutuma mboga. Nenda kanue mboga. Umenielewa? Kanue nyama nusu na robo. Umenielewa vizuri? Na wewe uchukue mboga yako shilingi 300. Nakupa dakika 5 wewe umefika. Na hakuna kuchukua baskeli, nenda kwa miguu. Umenielewa? Nakupa dakika 5 huo umefika hapa. Chap kwa haraka. Pumbavu, nitakuvunja miguu hiyo wewe.
Nisamehe, kumbe huoni. Kaka, dada. No, naombeni mnisamehe sana na haraka kusema kweli siwezi tena kuendelea.
Maumivu ni mengi siwezi danganya. Oh, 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 yeah.
Kamanda yangu umeingia. Safi sana. Safi sana kamanda. Niambie.
Madam, hapa nimeletwa na mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa ila kuhusu yule mtoto. Vipi, anatii sheria na taratibu tulizomwekea humu ndani?
He. Anatii? Asitii? He. Yaani anatii sheria za humu ndani zote. Aniletee jeuri nitamvunja miguu mbona? Amri moja tu hapa, naishi kwa amri moja tu.
Sawa sawa kabisa. Najua madam, huruma sio malezi. Lakini jambo la pili ni la kuhusu ule mzigo. Vipi, bado upo salama?
Yaani ule mzigo uko salama. Toka ulivyoleta. Sijaugusa, sijaweka, yaani uko vile vile. Yaani wewe kuwa na amani kamanda wangu. Kuwa na amani kabisa. Upo.
Basi sawa, tusipoteze muda.
Singo twende kujiandaa.
Sawa. Tuko pamoja. Kama nyie, yani mpaka raha. Usijali kabisa. Hao ndo makamanda wenyewe hao. Sio kamanda unachukua kamanda yani haeleweki wala cha nini.
Oh, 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 yeah.
Ah, unakimbia nini?
Amna brother.
Hamna nini, unakimbia nini?
Mimi niko naenda hivi huku.
Afu kitambo sana sijakuona maskani kwangu.
Kweli kweli brother.
Ah. Toa sasamba. Hujanielewa au?
Brother mwenyewe sielewi hapa.
Toa sasamba.
Mimi mwenyewe sielewi hapa. Ah brother, simu brother hiyo. Brother mwenyewe ndo nibaki na hii yani.
Ah, sikia. Mwendo wa kijeshi. Nyuma geuka. Mbele tembea.
Brother, simu yangu.
La,
Mambo mrembo?
Poa mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Mi niko poa.
Ndo naishi hapa?
Samahani, nani mwenzangu?
Mi naitwa Ima, kama kuna sehemu nishai kukuona.
Na mi naishi hapa.
Eh.
We ni mwenyeji wa mitaa hii?
Ah, umefika leo. Okay. Umetokea wapi?
Nimetokea Mikumi.
Ah, Mikumi. Basi haina shida, mimi nimepita tu hapa nimekuja kukuona. Kwa hiyo next time nikiwa na muda nitakuja hapo tuongee vizuri.
Ah, sawa, karibu sana.
Ah, asante.
la, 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 oh. Haya mateso yote ya nini? Amenichita hadi niloamini. Mimi sina baba.
Sawa.
We naye mpaka unanishtua.
Ulikuwa unaongea nani? Mbona nasikia kama mtu ulikuwa unaongea naye.
Ah, mkaka mmoja hivi kasema sijui anaitwa Ima. Kwa ndo amepita hapa kunisalimia.
Poa, mimi nipo zangu ndani huko napika.
Ah, sawa basi, maana njaa inauma. Ukimaliza basi niambie.
Kama ambao unamalizia tu hapo sasa hivi.
Haya, poa.
Poa.
Nipo busy unaona sana mambo tena wanishika tena wanishika nini sasa eh?
Kumbe na wewe zimu.
Zimo nini sasa?
Mimi jua hamna bwana.
Dada, naomba niache, usiniongezee kazi kwa muda huu. Nakuomba mpaka nimalize eh?
Mtoto wa kiume unaogopa nini? Unaogopa ogopa nini? Wewe mtoto wa kiume, mimi wa kike. Tupo wenyewe tu ndani, unaogopa nini?
Sijaelewa unamaanisha nini Ah, hapana bwana, niache.
Ai, msogea kwanza. Ah, tampataje sasa? Sawa, tampata tu. Ngoja nifuate huko huko ndani.
Siwezi danganya. Oh, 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 yeah. La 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 la, oh,
Bana, samahani bwana kiongozi. Mimi bwana nimekuita hapa na kitu nataka nikuulize.
Ndio.
Kuna dada moja hivi anaitwa Mele, unamfahamu?
Mele.
Mele.
Si yule Mele aliyobakwa mwezi wa 6?
Bakwa.
Yeah, alibakwa yule mdada.
Waliombaka unafahamu?
Ya, ni jamaa fulani wa mtaani mtaani hapa hapa tunawafahamu vizuri.
Unaweza kunionyesha hivi siku yake?
Hapa hamna, hapa wapo.
Hapa wapo. Basi poa ndugu yangu, bwana samahani kwa kukusumbua.
Haina noma mwana.
Naona kama nimekusumbua hivi.
Haina shida mwana, haina shida.
Poa poa bwana, mimi nipo misele huko.
Haina noma mwana.
Poa poa.
oh, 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 yeah.
Sawa. Mimi bwana nimeamua, nimeona nianze na upelelezi kidogo. Leo nilitembea tembea, katika kutembea tembea kwangu nikafika hapo juu hapo wanakucheza cheza pulu pale. Kuna jamaa pale nimekutana naye. Jamaa yule tulikutanaga naye stendi kule. Siku ile tunashuka pale stendi alichangamkia sana. Jana nilipomwona pale nikaona nijaribu kumuuliza, maana nikaangalia angalia pulu pale kidogo, pale kulikuwa na watu, nikamtoa. Nikajaribu kumuuliza. Kasema yeye huyu binti anamjua, anamjua vizuri. Tena nilimuuliza tu Mele unamfahamu? Akasema Mele, Mele yule aliyobakwaga, ina maana kwamba ni story ambayo ipo. Waliombaka wapo. Yaani kesi yetu naiona kama ina mwanga mzuri mbele yetu.
Sawa. Lakini cha kwanza kabisa kabisa mimi ningehitaji kabisa kufahamiana na huyu kijana. Nahitaji nitengeneze ukaribu naye ili aweze kunisaidia. Maana si unajua tena katika uchunguzi wetu mtu ukianza kama vile unampeleleza anaweza akakushtukia. Kwa hiyo mimi nitatengeneza ukaribu naye. Baada hapo nitaanzisha mada kama vile mada zingine, ni tofauti na hii mada ya upelelezi ya kumuulizia huyu binti. Kwa hiyo sasa sijui nitampataje huyu kijana ili nimfahamu kwanza.
Kazi nyepesi kwa sababu husika wapo hapa hapa. Yaani kwa hiyo, yani kwa mtazamo wa haraka haraka mimi nimeiona kazi nyepesi sana. Tumuombe tu Mungu.
Usifanye kwa haraka sana maana ukianza kumpeleleza mtu atakuja kukushtukia. Si unajua tena bwana. Hii huu mkoa wa watu.
Na hapa tulipokuwa hapa bado hatujapafahamu vizuri. Kwa hiyo ukianza kutengeneza kwamba ukaribu na kuanza kumuuliza uliza maswali atakuja kukushtukia. We kama unaweza ukamwelekeza bwana njoo nyumbani mara moja. Akija hapa mimi nitatengeneza ukaribu naye. Badala hapo sasa mimi nitajua nafanyaje. Wewe utaniachia mimi. Mimi najua tutakamilisha hili jambo.
Ah, basi poa, haina shida. Naomba unaendelea na majukumu kwa sababu mimi sija.
La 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 la. Oh. Haya mateso yote ya nini? Oh.